Jihakikishie kupata habari zote muhimu kutoka Tanzania na duniani kwa ujumla kwa kusubscribe channel hii ya Swahili Media. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu notification zote. Mimi naitwa Nezia Morris, karibu sana. E bwana, hii inahusu watu wote wanaofuatilia soka kwa karibu, lakini pia mashabiki wa Yanga, hata wa Simba pia inaweza ikahusu kwa namna moja ama nyingine. Na leo na habari kuhusiana na Beno Kakolanya ambaye ni kipa wa Yanga. Amefunguka kwamba hawezi kuzungumzia jambo lolote kuhusiana na kocha wake Mkongomani anayefahamika kwa jina la Mwinyi Zahera juu ya suala lake la kutotakiwa naye kwenye kikosi. Kakolanya amesema kwa sasa jambo hilo lipo nje ya uwezo wake kwa kuwa mpaka sasa bado hajajiunga na kambi ya Yanga. Kipa huyo ambaye mpaka sasa ana mkataba na Yanga alikataliwa na Zahera kufuatia kugoma kucheza baada ya malimbikizo ya mshahara kushindwa kupewa. Kufuatia kitendo hicho, Zahera alikasirishwa sana na kitendo cha Kakolanya, akakichukulia kama ni utovu wa nidhamu kwa kuwa Yanga kwa sasa inapitia katika kipindi kigumu sana. Aidha, taarifa zaidi kupitia vyombo mbalimbali inasadikika kwamba Kakolanya huenda akatimkia katika klabu ya Simba kwa nia ya kuboresha kikosi kuelekea michuano ya klabu bingwa Afrika. Wewe mdau wa soka, mtazamo wako ni nini juu ya hii kitu? Hebu mwagika hapa chini kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kushare na kulike. Mimi naitwa Nezia Morris, asante sana kwa kufuatilia Swahili Media. Mimi naitwa Nezia Morris kutoka hapa Swahili Media. Kama bado hujasubscribe channel hii, please subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata updates zote kutoka ulimwenguni. Asante sana kwa kutazama.